Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu muumba mbingu na nchi, siku njema tena ambao umeifanya, tunakushangilia Bwana kwa sababu umeturuhusu siku ya leo kuiona, umeturuhusu kuja mbele zako Bwana, kuliabudu jina lako takatifu, kufurahia kazi za mikono yako Bwana. Siku hii tena Bwana, ukafanye zaidi ya matarajio yetu, ukazungumze nasi kupitia neno lako lililo hai. Unaponitumia mimi mwanadamu mwenye mapungufu, ukaliuishe neno lako, likaumbe kile kilichopotea, likafufue vile vilivyokufa, likaponye Bwana pale panapoumwa. Neno lako likaangaze mwanga wa maarifa ndani ya mioyo yetu. Bwana, ukajitukuze tena siku ya leo kwa utukufu wa jina lako Bwana, na katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, sisi kama kanisa tunakubali na kusema amen, amen. Pige Bwana makofi mchana wa leo. Una nguvu, una nguvu Yesu, una nguvu.
Sema neno moja,
Ukisema
sema neno moja, sema neno moja.
una nguvu Yesu,
Una nguvu we Yesu, una nguvu.
Yesu,
Ukisema,
ukisema
vinakamilika.
Haleluya, haleluya. Unaweza ukampigia Bwana makofi mara moja tena. Unaweza ukamshangilia kwa wema na fadhili zake. Kabla hujakaa, nikukaribishe Hope City. Nimefurahi kukuona na asante kwa kufanya siku ya leo siku yako ya kuabudu pamoja nasi. Hebu msalimie jirani yako kwa salamu, mwambie amependeza. Baada ya hapo unaweza ukaketi. Haleluya. Mungu awabariki, nyie mbaki, msiondoke. Mungu awabariki. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habari za leo. Mbona mmeitikia kwa unyonge tena? Habari za leo. Amen, amen, amen. Tunaendelea au niseme tunaanza somo jipya leo kwa kichwa cha njia ya kushinda au winning formula. Winning formula. Andiko letu la leo la msingi tunatoa katika kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 10 na mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra au mawazo ipate kumtii Kristo. Adui mara nyingi huwa anapenda kutufanya tufikiri kwamba kuna mambo hayatakaa yabadilike katika maisha yetu. Wakati naendelea, naomba mtafutie Mike Gideon ili anisaidie kwenye kusoma maandiko siku ya leo. Kazi ya shetani ni kufanya uangalie baadhi ya vikwazo katika maisha yako kama vitu vya kudumu ambavyo haviwezi kubadilika. Na kwa ubaya sana baadhi yetu tumeamini kwamba vitu vingine ndivyo vinavyotakiwa viwe katika maisha yetu. Paulo analiandikia kanisa la Wakorinto, na hapa alikuwa akienda kutetea au kusema sababu gani yeye anastahili bado kuwa mtume wa Mungu wakati huo kumeinuka wapinzani katika kanisa la Wakorinto wakiishusha huduma ya Paulo. Kwa hiyo akawa anawaambia, ninakuja kwenu na paraphrase, lakini siji kubishana na ninyi. Anasema silaha zetu au silaha nitakazotumia si za mwili. Ijapokuwa tunaishi katika uhalisia wa maisha ya kila siku, ijapokuwa kuna vitu vya kawaida tunapambana navyo katika mwili, lakini majibu yetu ya upinzani au kushambulia hayatakiwi kuwa kwa jinsi ya mwili. Anasema neno la kwanza hapa, anasema kwamba maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ngome ni nini? Kwa Kiswahili chepesi sana sasa hivi tunaweza kusema ngome ni ukuta. Lakini zamani miji ilikuwa ikijengwa kwa ngome. Maana yake ni hivi. Zamani ilikuwa vita kila asubuhi, huyu akiamua kumshambulia nchi hii, wanaendesha magari yao ya farasi kuelekea labda Dar es Salaam, lakini mara nyingi kwenye mpaka lesi wa Dar es Salaam na Kibaha, au tuseme kwenye mpaka wa Tanzania na Kenya, utakuta kuna ukuta mpana sana ambao ni kizuizi cha adui kuingia. Lakini shetani naye hufanya hivi, anapoweka vitu ndani ya miili au fahamu zetu, katika fikra zetu, huweka ngome ili tusiweze kuvibomoa. Huzuia uovu wake ili tusiweze kuuangusha. Sasa shetani, neno la Mungu linatuambia ili uzivunje hizo ngome unahitaji upigane katika roho. Na mara nyingi sana unakuta vitu ambavyo vimekaa kama ngome katika maisha yetu, vingine tumeanza navyo tukiwa wadogo, vingine tumeanza navyo vikiwa shule, different type of addictions. Kwa hiyo vinahitaji kuelewa kwamba ni lazima ujue si kila kitu ni cha kawaida katika maisha yako. Si kila tabia ni ya kawaida katika maisha yako. Si kila oppression ni ya kawaida katika maisha yako. Yesu anamwambia Petro katika kitabu cha Luka 22 mstari 51, anamwambia Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Tafsiri nyingine anatuambia shetani ameomba au ametamani awapate, na akiwapata awapepete kama ngano. Tafsiri rahisi sana ya Kiyahudi, kupepeta kama ngano, kwa wale ambao mmekuwa zamani mnakumbuka walipokuwa wakipepeta mchele. Wanapepeta mchele ili yale makapi yaanguke. Kwa hiyo shetani kukupepeta maana yake ni kukupepeta ili uangamie. Na ndio maana neno la Mungu linasema adui haji ila kuua, kuharibu na kuangamiza. Lakini mimi nimekuja ili muwe na uzima tele. Sasa leo nataka nikwambie, kama utasahau kila kitu, usisahau hichi nitakachokuambia sasa hivi. Vita ya kiroho itatokea kama unataka au hutaki, itakutokea. Ni ya lazima. The necessity of this warfare. Tukisoma kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8. Gidi, unaweza ukanisomea Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8.
Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 8 inasema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake watoto 7 wa kiume na binti watatu.
Mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500.
Samahani, umeanzia mstari wa ngapi?
Wa kwanza.
Mstari wa 6 mpaka wa 8.
Alright.
Mstari wa 6 mpaka wa 8.
Mstari wa 6 mpaka wa 8 inasema, ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujiweka mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Asante sana. Mungu anamuuliza Ayubu, umetoka wapi? Ayubu anamwambia, natoka kuzunguka duniani nikitembea huku na uko. Waraka kwanza wa Petro unatuambiaje mstari wa 8? Muwe na kiasi na kukesha, maana adui yenu Ibilisi huzunguka zunguka kama simba angurumaye akitafuta mtu ili apate kummeza. Kwa hiyo tunaona ile andiko lilikotokea, si ndio? Anasema natoka kuzunguka duniani nikitembea huku na huko. Sasa Mungu anafanya kitu cha ajabu sana katika neno lake. Anamuintroduce Ayubu kwa shetani. Hii ni introduction ambayo naamini wengi wetu tusingeitaka. Wengi wetu tusingeitaka. Tungechagua maadui zetu kwanza Mungu awatambulishe kwa yaani Mungu ndo anamtambulisha Ayubu kwa shetani. Nimekuambia vita ya kiroho ni ya lazima na utaipigana whether you want it or not. Kwa hiyo Ayubu hajui kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Ayubu anaendelea na maisha yake kama kawaida. Kumbe katika ulimwengu wa roho, kwanza kitu ambacho nimekishangaa, inasema siku moja wana wa Mungu, wanatheolojia wanatuambia labda walikuwa malaika, inasema walienda kujionyesha mbele za Mwenyezi Mungu. Alafu shetani naye akaunga tela hapo, mwanangu huyo, mbele za shetani akaenda mbele za nani? Iko kwenye Biblia, si ndio? Anafika mbele za Mwenyezi Mungu, anauliza umetoka wapi? Anasema nimetoka kuzunguka huku na huku na huku na huku na huko. Ukisoma Petro anasema huyu adui anazunguka ili amtafute mtu wa kummeza. Na anamtafuta mtu wa kummeza katika uwepo wa Mungu, mbele ya Mungu, akizungumza na Mungu. Mungu anamwambia, mwanangu, umemuona mtumishi wangu Hagai? Hagai hajui chochote kinachoendelea. Kijana anakucha wewe, anapiga gitaa kanisani, amekataa ofa za kina Diamond, yuko hapa anatumika kila siku, kwenye mkesha yupo. Introduction ya Mungu kwa shetani. Sasa shetani anamwambia kitu cha ajabu sana. Mstari wa 9, shetani anamwambia, je, Ayubu anamcha Mungu bure? In other words, kwani Ayubu anakucha wewe bila sababu? Kuna sababu imekufanya uje kanisani siku ya leo, si ndio? Zaidi ya fundraiser, kuna sababu imekufanya uje kanisani. Kumwabudu Bwana, kuomba, kushiriki pamoja na watu wengine. Anamwambia, lakini kingine tunakuja kanisani kumshukuru Mungu kwa mambo aliyoyafanya katika maisha yetu. Kuna watu wameepushwa na ajali wiki hii. Kuna watu wameponywa magonjwa wiki hii. Kuna watu Mungu amewaongeza katika kazi zao. Kuna watu wameona ukuu wa Mungu kwa jinsi ya ajabu. Kwa hiyo wanakuja, tumekuja kusema asante. Si ndio? Sasa anamwambia wewe, huyu Ayubu hakupendi hivi hivi, kuna sababu. Alafu anamwambiaje? Iondoe hiyo sababu ya yeye kukupenda wewe, tuone mwamba atafanyeje. Ayubu hajui kinachoendelea. Ayubu yuko na familia yake. Ayubu anaendelea na maisha yake. Lakini vita ya kiroho imeshaanza kupigwana yeye akiwa hajui. Mungu anamwambiaje Ayubu? Shetani anamwambia mstari wa 11, lakini nyoosha mkono wako na kupiga kila kitu alicho nacho, naye kwa hakika atakulaani mbele za uso wako. Mungu anamwambia vema sana.
Yaani sipati picha Mungu anaongea na shetani hivi kawaida kabisa. Yaani unapiga story kabisa kuhusiana na maisha yako. Unajua hicho kitu kinaendelea mpaka sasa hivi. Na ndio maana nimekusomea Yesu anavyomwambia Petro, shetani ameomba. Alifanya agano la kale, anafanya agano jipya. And then anacontinue kusema vema sana. Kwa hiyo kila kitu alicho nacho kiko mikononi mwako. Alafu anasema lakini huyo mtu mwenyewe, maana yake uhai wake, usimguse hata kidole. Ndipo shetani akatoka mbele za Mwenyezi Mungu. Si kila baraka Mungu atakayokupatia ita encounter silaha na vita vya adui. Kila kitu Mungu atakachokupatia kitakuwa na mashambulizi au kitashambuliwa na ibilisi. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu vita ambayo sisi tunatakiwa tuipigane si vita ya kujihami. Kuna vita ya kujihami na kuna vita ya mashambulizi. Yaani unashambulia kabla hujafanyeje? Kuna mwenga mmoja nafikiri alitoka kwenye Biblia akasema swali kabla hujafanyeje? Ehe. Vita hii si ya kujihami. Kwa sababu una muda wa kusubiri shetani akushambulie ili wewe uanze kumshambulia. Ukisoma kitabu cha Kutoka, nitasoma sehemu tatu upesi sana. Kutoka 3:16-17 inasema hivi: nenda ukawakusanye wazee wa Israel pamoja ukawaambie, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenitokea akaniambia, hakika nimewajilieni tena, nimeyaona mnayotendewa huko Misri. Mstari wa 17, nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi, sikiliza, ya Mkanaani na Mhiti na Muamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi, nchi ijayo maziwa na asali. Yaani Mungu anawapatia nchi ya ahadi, lakini nchi ya ahadi ina maadui. Hawa tuliwasoma wote, Wakanani, Wahiti, Muamori, Mperizi na Mhivi na Myebusi, unapewa kuingia nchi ya Kanani, lakini wewe inabidi upigane kuwatoa. Sijui kama unanielewa siku hii ya leo. Nakupa nchi, lakini kuna watu inabidi wewe uwatoe. Nitakuwa na wewe, ila wewe inabidi urushe ngumi, na ile ngumi itakuwa na uwepo wangu. Nitakuwa na wewe, lakini lazima utambue kwamba hii vita ya kiroho inahusisha himaya. Inahusisha nini? Kwa sababu ukisoma sehemu nyingine alikuwa anawaambia utashinda au utawashinda maadui zako kidogo kidogo. Utaingia Kanaani na kuteka ardhi kidogo kidogo. Manake inahusisha kuteka himaya. Na ndio maana anamwambiaje Gideon katika Waamuzi 6:15-16? Anamwambia kwamba Gideon anamwambia malaika wa Bwana, akamwambia, "E Bwana, nitawaokoa Waisraeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu." Mstari wa 16 anasema Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, ahadi ya kwanza. Alafu anamwambia, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Mimi nitakuwa na wewe, mimi nitakupigania, ila wewe inabidi uwashinde Wamidiani. Kila kitu ambacho tunamiliki au tulichonacho au tunavyovitamani inabidi vilindwe na maombi yetu, cha kwanza. Cha pili, inabidi tuwe watu wa kufahamu kwamba kila tulichonacho kitashambuliwa na adui. Si mara nyingi tunashindwa si kwa sababu hatumwamini Mungu, lakini kwa sababu hatujui tunashambuliwa. Mashambulizi yanakuja wakati wote, siku zote, masaa yote. Lakini kwa sababu hatujui kwamba tunashambuliwa, then unakuta tunapigana vita ambayo tayari tumeishindwa. We are fighting a losing battle in this way. Nikichukulia kwa mfano labda tabia zetu, nataka ni ushinde umbea.
Badala ya kumwomba Mungu aniondolee roho ya umbea, badala ya kumwomba Mungu aniondolee roho ya tamaa, ninaanza kupigana na kitendo kabla ya kupigana na mawazo. Inabidi upambane kwanza na source ambayo iko ndani ya fahamu zetu. Ukirudi katika andiko letu la Wakorinto, anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya nini? Juu ya elimu ya Mungu. Mawazo ni kitu cha muhimu sana kukikagua katika kila kitu. Katika hatua yote ambayo unaichukua, ni lazima ujue mawazo yangu yalinituma au yaliwaza nifanyeje, nichukue hatua ipi. Nimetoa mfano wangu wa siku nyingi kila siku na utauchoka labda. Unapotaka kuchumbia kama mwanaume, huo unajiuliza maswali kabla hujachukua hatua, si ndio? Cha kwanza, huyu dada nikienda kuongea naye anavutiwa na mimi hata kidogo, hata asilimia chache? Lazima ujipe asilimia. Unapoanza kuongea naye lazima ujue kwamba na asilimia fulani hapa za kukubaliwa, si ndio? Lakini hicho kitu unakipanga kwenye nini? Kwenye mawazo. Strategy yote ya kwenda kuchumbia iko kwenye nitasema nini, iko kwenye akinijibu hivi nitasemaje, iko kwenye. Na ndio maana unakuta wanaume wengi unakuta umepigwa na kitu kizito, lakini mwanangu unajibu mwenyewe anashangaa. Hey, yule kaka jamani, hata nilishindwa kumkatalia. Kwa nini? Kwa sababu every strategy, every speech ilikuwa imeandikwa kwenye. Uendi na karatasi mwanangu. Atakupiga atakapokupiga mwanangu unamjibu. Waulize waliooa hapa watakwambia. Kuna mtu aliniambia, rafiki yangu mmoja akaniambia yule dada alikuwa anitaki, alikuwa anitaki, alishatangaza anitaki. Lakini baadaye mwenyewe anajikuta ameoa. Na anashangaa yuko hapa mbele. Kwa pete hii, kwa pete hii. Ukimuuliza ilikuwaje, hajui. Kumbe mwamba alikuwa na speech yote katika ufahamu wake. Akinikatalia hapa nitajibu hivi. Akinikatalia hapa nitajibu hivi. Na hiyo inakuonyesha jinsi gani fear inaanzia kwenye mawazo. Hesitation inaanzia kwenye mawazo. Uoga unaanzia kwenye mawazo. Kujidharau kunaanzia kwenye mawazo. Na ndio maana utakuta mtu mwingine ni mjasiri na hana senti, lakini anatembea kama tajiri. Hujawahi kuona watu wa hivyo? Hujawahi kwenda kwenye sherehe ukamwona mwamba mmoja ukasema huyu mwamba ametokea wapi hapa? Lakini ndo anaongea na masio, anaongea na kila mtu. Kwa sababu imeanzia kwenye nini? Kwenye mawazo. Yaani yeye mwenyewe anajichukulia kama CEO na yeye vile vile. Mpaka watu wanamuona kama comedian, lakini ni mawazoni mwake. Afikirivyo mtu ndivyo alifanyeje? Ndivyo alivyo. Kwa anasema tukiangusha mawazo. Wakati naoa nakumbuka nikaambiwa, nakumbuka siku moja naambiwa na mtu mzima sana, akaniambia Morris, usikimbilie kuoa. Hapo tushachumbia, tushalipa mahari mimi na Neema kipindi hicho, kila kitu. Akaniambia ndoa ni ngumu. Ndoa ni ngumu sana. Nikamwambia kwa nini? Akasema saa nyingine unafanya maamuzi mwenzako anakuambia hapana. Alikuwa anaongea kwa jazba, yani kwa jazba kama vile mwanangu, yani sasa nikafikiri huyu kuna kitu kimemtokea na ndio maana ananiambia mimi kama yeye ndio mimi. Sijui kama unanielewa hapo eh? Yaani ananishauri kupitia yeye mwenyewe maisha yake. Kwa sababu alikuwa kwa jazba sana. Nikamwambia sasa sikiliza mwanangu. Sisemi kwamba nakuelekea ni sehemu rahisi. Lakini kuna watu wameweza. Neno la Mungu linaniwezesha kujua nitaweza katika jina la Yesu Kristo. Nikaingia ndani. We, miezi 6 ya kwanza ilikuwa ya moto. Neema ananiangalia nafikiri hapo kwenye saa. Miezi 6 ya kwanza ilikuwa ya moto, nitakwambia tu kweli. Kwa sababu ndo unajifunza huyu mtu ni nani. Kuna kitu anakukatalia, kuna neno anasema the same way, kuna kitu anamkatalia, kuna neno anasema. And then unaanza kugundua kwamba hapa kama siwezi mwenyewe hapa. Nakumbuka kuna siku moja nimeomba, niliomba sana ile siku. Nikamwambia Mungu, there is no way ninashindwa hapa. There is no way. Kwa sababu kama mwanaume umekasirika, nakumbuka siku nimetoka nimefungua mlango, wanasema mchungaji kumbe unakasirikaga eh. Najua wengi wetu hapa mmeshapita hiyo phase ya kukasirika, phase ya kukwazika, nyewe mmeokoka au sio? Mimi bado napita. So nakumbuka nimetoka nje siku hiyo na ghadhabu, mzee wangu alinifundisha akasema ukikasirika weka maji mdomoni usimeze. Nikatoka nje. Toka nje nimeenda nikajua nikizunguka nikija ndani kila kitu kiko sawa. Kwa Nimetoka nje mwanangu, nimerudi nikajua Neema ametulia. Narudi tu ndo anaanza kulia, nikasema oh Lord have mercy. Wanaume ndo wamecheka tu, wamenielewa. Nikasema hapa ninafanya nini jamani hapa? Nikaingia chumba kingine, niliomba ile siku kuliko siku zozote za maisha yangu. Nikamwambia Mungu hapa sishindwi, ila nashindaje sijui. Lakini unashangaa baada ya siku chache, baada ya wiki, baada ya mwezi, unaona kuna vitu Mungu anaanza kukubadilisha. Mimi kwanza, kuna vitu Mungu anaanza kuonyesha jinsi ya kuongea. And then sasa hivi ukiangalia vile vitu vya zamani ambavyo vilikuwa vinatushinda sasa hivi havitushindi. Sisemi kwamba tumevuka, lakini kuna jinsi Mungu anakupa hekima ya kudeal na crisis. Ukisoma kitabu cha Yohana, waraka wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 8 anasema, kwa kusudi hili, naanzia sehemu ya pili, mwana wa Mungu alidhihirishwa, sikiliza, ili azivunje kazi za Ibilisi. Hii sehemu huwa tunairuka. Tunajua mwana wa Mungu alidhihirishwa ili akuokoe, si ndio? Hapo tayari umeshaokoka, si ndio? Lakini kazi nyingine ya Yesu ni kuvunja kazi za Ibilisi. Ni kuvunja kazi za Ibilisi. Leo tutakaa kidogo sana kwenye kitabu cha Samueli mlango wa 17, ni Samueli wa kwanza mlango wa 17. Gidi, naomba unisomee mstari wa 31 mpaka wa 40. Samueli mlango wa 17, Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 31 mpaka 40. Nitashukuru Gidi ukinisomea hapo kama umepata.
Inasema, na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Daudi akamwambia Sauli, asifadhaike moyo. Daudi akamwambia Sauli, asifadhaike moyo mtu yoyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ni kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba na au dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamua. Mtumishi wako alimua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, nenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Mstari wa 38 na 40 umemaliza eh?
Mstari wa 38. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo ya shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti.
Asante sana Gideon, asante sana. Tunaona Daudi wakati huu alikuwa anafanya ikulu, lakini pia Sauli alikuwa akimwachia kwenda kumsaidia baba yake. Kwa hiyo atatoka kwenye ikulu ya Sauli atakwenda nyumbani. Ikafika mlango wa 17, baba yake Daudi anamtuma Sauli kwenda kuwapelekea kaka zake chakula.
Tunaanzia mstari wa 31 ambapo Daudi amemsikia Goliati akitukana, na si kutukana peke yake, alikuwa ameweka utisho mkubwa sana kwa taifa la Israeli. Siku hii ilikuwa ni siku ya 40 ya Goliati kuwepo katika bonde la Ela kuwaambia Waisraeli kwamba wapigane naye, lakini sio kwamba kupigana nao, kwamba atawapiga, na akiongea maneno ya kashfa kinyume na Mungu wa Israeli. Mstari wa 32 tunaona Daudi akimwambia Sauli baada maneno kwenda kusikika kwa mfalme kwamba kuna mtu ambaye anasema yeye anaweza akamshinda Goliati. Labda ni paint picha rahisi sana, manake mara nyingi tukisoma hapa huwa tunakimbilia kwenye tukio mwishoni wakati linatokea kati ya Daudi na Goliati. Kumbuka taifa la Israeli lote kipindi hiki, wanaume wote pamoja na mfalme wanamuogopa Goliati. Na si tu kwamba wanamuogopa, hawajui kitu gani wakifanya. Anakuja mtu mmoja ambaye ni teenager tu mdogo, anasema, mfalme, usifadhaike moyo mtu yoyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti. Daudi anajuaje kwamba yeye anaweza kupigana na Goliati? Anasema historia yake pale ambapo Mungu alimpigania akiwa na dubu. Anasema alipigana na dubu, alipigana na simba. And then ana highlight kitu gani kilitokea. Anasema Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Ngoja nikae hapo kidogo sana. Bwana aliyeniokoa. Vita ya Daudi na dubu, vita ya Daudi na simba ilikuwa initiated na Daudi. Narudia tena. Daudi ndiye alikimbilia hawa wanyama kunyang'anya kondoo zake au mbuzi zake mdomoni mwa hawa wanyama. Maanake nimekuambia vita yetu si ya kujihami. Yaani vita yetu it's an offensive war. Sasa sijui nasemaje Kiswahili hapa. Ni vita ambayo sisi inabidi tuanze kwanza kushambulia ili tuone Mungu akifanya kazi katika maisha yetu. Sisi inabidi kwanza tuanze kumtafuta Mungu. Anaenda kuwashambulia wanyama akiwa hajui kitakachotokea. Sijui kama unanielewa, lakini wangapi mnamjua dubu akisimama anasema anakaribia futi 9 yule. Na wale ni wanyama ambao makucha yao tu yanakurarua uso wako. And then simba tunafahamu. Anasema Mungu aliniokoa, lakini Mungu hakumuokoa kwamba Mungu alimpeleka kwa simba. Hapana, alichukua initiative kuwashambulia wanyama, alichukua initiative kuchukua kilichotekwa kutoka katika himaya yake. Nimekuambia vita ya kiroho inahusisha himaya. Yaani kuna vitu katika himaya yako inabidi uhakikishe unavilinda, ila wewe ndo inabidi uchukue hatua ya kwanza. Mara nyingi tunakaa bila kushambulia, bila kuomba, bila kufunga, especially kuanza tu maombi kabla kitu hakijatokea. Huwa tunaomba kitu kikishaharibika. Kabla kitu hakijaharibika mara nyingi hatuombi. Huwa tunaomba watoto wetu wakishaharibikiwa. Kabla hawajaharibikiwa hatuombi. Ila tunaomba kazi zikishaharibika. Kabla kazi ya kuharibika hatuombi. Tunaomba hela inapokuwa chini kwenye account. Tukiwa na hela nyingi hatumtafuti Mungu. Yaani tukiwa sawa, Mungu tamtafuta baadaye tu. Lakini vita ya kiroho inatudai sisi kuanza mashambulizi. Inatudai sisi kuanza kwenda kushambulia ngome ya adui. And then unapoendelea sasa, mstari wa 38, neno la Mungu linatuambia ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepeo cha shaba kichwani mwake, naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Basi Daudi akavivua. Akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe lakini laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti.
Sauli anamvika Daudi mavazi yake ya kivita. Tunajua kuna shield, kuna upanga, kuna hiyo nasema chepeo na dirii kichwani mwake, ili Daudi akapambane na Goliati. Lakini Daudi anamwambia kitu cha ajabu Sauli, anamwambia siwezi kwenda na hivi vitu maana sijavijaribu. Anachomwambia ni kwamba mwanangu, sikiliza, nilipomshinda dubu, nilipomshinda simba, sikutumia hivi vitu. Come on somebody. Sikutumia dirii, sikutumia panga, sikutumia shield. Sijavijaribu katika mapambano yangu. Vitu ambavyo napambana navyo mimi ni jina la Mungu peke yake. Unaweza kumpigia Bwana makofi. Hii inakuonyesha Sauli alikuwa mtu wa jinsi gani. Wakati Daudi anataka kumshambulia Goliati, Sauli amekaa amejificha somewhere. Inakuonyesha kabisa Daudi alikuwa akioperate katika ufalme wote kutegemea vitu vya kimwili. Yaani vitu ambavyo vilikuwa vinamfanya Sauli ajione mtu katika watu ilikuwa vitu vyote vya kimwili. Kwa sababu hakumwambia mwanangu nenda kwanza Mungu atakuwa nawe. Hicho alimwambia baadaye. Cha kwanza alimwambia mwanangu shika mavazi yako. Haya mwanangu, kama amenipa mimi ushindi na wewe atakupa nini? Hii inatuambia mwanangu formula ya kushinda ya kwako haifanani na mtu mwingine yoyote. Kila mtu atashinda kwa formula yake kupitia jina la Yesu Kristo. Hatufanani, lakini pia hatupigani sawa. Usisite kupigana na adui kwa sababu unaona mwenzako amefanikiwa na yeye akupigana sawa. Hujui usiku wake anaombaje. Hujui maisha yake amejinyima nini. Hujui anachopambana nacho. Ukija kumuona mbele za watu anang'aa, alipigana kwa staili ya tofauti na wewe ukiwa uoni. Daudi wakati anapambana na dubu na simba hakuna mtu alijua, asingesema tusingejua. Lakini ile ilikuwa ni training ground yake. Na Daudi alikuwa trained vizuri kuliko mwanajeshi yoyote wa Israeli. Think about that. Mchunga ng'ombe yuko trained zaidi ya komando wa Israeli at that time. Kwa sababu Mungu hafanyi kazi kama sisi. Anamwambia siwezi kwenda na vitu hivi maana sijavijaribu. Daudi anakwenda kumshambulia Goliati kwa imani na kwa kutumia jina la Mungu. Ukienda kusoma pale Daudi, Gideon naomba unisomee mlango wa 17. Ngoja nitafute ni mstari gani. Wakati anaongea Daudi na Goliati. Mstari wa 17, Samueli wa pili, si ndio? Samueli wa kwanza.
Samueli sura 17 mstari wa 42. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako.
Hebu rudia hapo tena.
Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Asante sana. Anasema Bwana atakuua, come on somebody. Kwa mikono hii, kwa mikono Bwana atakuua. That is the most powerful statement katika hii episode yote. Yaani Unaona kiasi gani Mungu alikuwa akituonyesha, wakipaint picture jinsi imani inavyofanya kazi. Ni kweli kabisa Daudi alikuwa jasiri, ni kweli kabisa Daudi alikuwa wa tofauti, lakini maneno yake na vitendo vyake vilikuwa vikituonyesha njia ya kushinda vita vya kiroho. Hii ilikuwa ni vita ya kimwili katika macho ya Waisraeli, lakini kwa Daudi ilikuwa ni vita ya kiroho. Kwa sababu anapomwambia Mungu atakuua mikononi mwangu, maana in the spiritual realm Mungu anasababisha Daudi kumshinda Goliati. Hai make sense tunapoongea sasa hivi, kwa sababu tuliyoyasikia tukiwa wadogo tulikuwa tunasoma tu kwamba Daudi akazungusha kombeo, kombeo likampiga. Kumbuka kombeo sio risasi, sio bunduki. Bunduki unaweza ukaiweka ukalenga na wanaolenga wanajua wanavyofanya kazi. Kombeo unalizungusha tu hivi afu unaliachia. Sasa angalia marksman ya Mungu ilivyokaa na kutuonyesha kwamba jinsi gani unavyomtegemea Mungu atafanya yale ambayo unaona hayawezekani kufanyika katika maisha yako. Ukisoma kitabu cha Marko 16:17 mpaka 18 anasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Sikiliza. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kuna criteria ya hizi ishara ni za watu wanaoamini, sio Wakristo, lakini wanaoamini. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Mstari wa 18 anasema watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuua hakita wadhuru kamwe. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Yohana 14:13, 14 anasema kwamba nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitafanya. Daudi anatumia jina la Mungu kumshambulia Goliati. Mimi na wewe tunatumia nini kupigana na vita, kupigana na adui tuliye naye? Tunatumia kitu gani kuangusha ngome katika mawazo yetu? Tunatumia nini kuangusha fikra zilizojiinua kinyume na elimu ya Mungu? Napenda naposema zilizojiinua kinyume na elimu ya Mungu. Sauli ndo alikuwa mtu mrefu kuliko watu wote katika taifa la Israeli. Sauli alikuwa mrefu kuliko mtu yote. Kwa taifa la Israeli lilikuwa linamtegemea Sauli kwenda mbele kuwawakilisha mbele za Goliati ambaye alikuwa mrefu kuliko Sauli. Ila Daudi, mtoto wa miaka wanasema kati ya 14 na 16, kimo chake sijui kilikuwaje. Yeye akasema ninaangusha kila kitu kilichojiinua. Come on somebody. Kila kitu kilichojiinua kinyume na elimu ya Mungu. Now, nikupe maana rahisi sana ya stronghold. Stronghold in any obstacle iliyo kinyume na mapenzi ya Mungu na neno la Mungu katika maisha yako. Swali ni kwamba utaiachia kwa muda gani stronghold ikuonee katika maisha yako? Any type of stronghold, any type of addiction, opposition yoyote ya shetani, kama ni katika maisha ya kazi, ya ndoa au finances, chochote ambacho unaona ni obstacle katika maisha yako, kile kitu ambacho unaona kimekushinda katika maisha yako, utakiachia kwa muda gani kitawale na kukushinda kila siku? Njia Daudi aliyotumia alisema katika jina la Mungu wa majeshi. Alikuwa akisema hivi, angeweza kusema Yehova Yaira, angeweza kusema Jehova Shama, lakini akasema Mungu wa majeshi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wa majeshi ndo anayepigana na yuko in charge ya wanajeshi wa mbinguni. Malaika mmoja anaweza akaua watu 100,000. Malaika huyu, kwa anaposema Mungu wa majeshi, he was very specific. Mungu wa majeshi, fight for me. Come on somebody. Unapoenda kuomba lazima umwambie Mungu. Unaweza kumpigia Bwana makofi. Be specific. Kwa sababu tunaongelea vita, si ndio? Mwambie Mungu wa majeshi, fight for me. Mungu wa majeshi, kitu gani kinakusumbua kazini? Kuna bosi anakuonea? Mwambie Mungu wa majeshi, huyu bosi aondolewe hapa kazini.
Yaani Watanzania tuna huruma sana na wanaotuonea. Unamhurumia anayekuonea? Sijawahi kuelewa hicho kitu hata siku moja. Mimi siwezi kumhurumia mtu anayenionea. Mimi sitampiga wala sitafanya chochote kwa, lakini nitaambia Mungu katika jina la Yesu, huyu bwana asiwepo mahali hapa. Unataka mkopo benki afu kuna mtu anataka kauzibe? Tumuombee tunayeondolewe pale alipo. Abadilishwe, sio afukuzwe kazi. Mimi siombee watu kufukuzwa kazi. Msije kusema mchungaji leo mahubiri yake alikuwa kufukuzisha watu kazi. Abadilishwe kwa sababu amezuia. Ni obstacle. Nimekwambia stronghold ni nini? Inaweza ikawa stronghold kwenye mawazo yako, au inaweza ikawa stronghold kwenye maisha yako. Both of those are stronghold. Sasa usimhurumie adui yako. Usiende kumwambia Mungu ikikupendeza. Kuna mambo hatumwambii Mungu ikikupendeza. Nikirudi kwenye mfano wa kwanza, wewe umempenda mdada mzuri, utaambia Mungu ikikupendeza ni moyo huyu hata siku moja. Utaambia Mungu kwa mbingu wala kwa nchi watu wasimuone. Si unajua ile maombi tunaombaga Jonathan? Baba, tunafunga macho ya kila mwanaume katika kanisa hili. Au hamjawahi kuomba hayo maombi? Najua mmeomba, wanawake hamjaelewa sana kwa sababu sisi tunaenda kwa hatuendi kwa imani, tunaenda kwa kuona kwenye mwanzoni pale. Wanaume mnanielewa? Amenielewa wanaume. Kwa hiyo tunaposema kwamba tunafunga macho yao, Mungu awapofushe, si ndio? Sio upofu, sio upofu. Wasione yule binti, si ndio? Sasa mbona mambo mengine tunaomba kwa unyoronyoro sana. Unamhurumia mtu, unamhurumia adui yako, unamhurumia anayekutesa, unavumilia maonevu, unavumilia kunyo. Yaani unavumilia tu shetani, unavumilia sema mimi kipendeza Mungu mchungaji mwaka huu haujawa mwaka mzuri sana. Hivi mchungaji mwakani tunaongelea nini? Yaani msemo wa kanisa ni nini mwakani? Maana mwaka huu nimeshapigwa. Yaani unajisalimisha kabisa mbele ya adui. Kwa mkono huu wanasema ni Mungu atakuua. Hebu fikiria hiyo statement lakini. Yaani anamuhusisha Mungu na kumuua Goliati. Now, sisi hatuombi mtu afe, hapana. Lakini tunaomba mapenzi ya Mungu yatimizwe katika maisha yetu. Yaani kile kitu ambacho Mungu alikikusudia kitokee kwako, adui asikizuie. Nilikwambia last week kwamba shetani hana ruhusa ya kukushinda. Hana ruhusa ya kukushinda. Sasa usimpe hiyo nafasi, kwa sababu ukimwachia, Biblia inasema msimpe nafasi, si ndio? Ukimpa nafasi atashinda. Usikubali, usimpe upenyo, usimpe sababu. Yaani usikubalie shetani akushinde wewe, hata afikirie kwamba na wazo la kukushinda. Na ndio maana nasema mpingeni shetani naye ata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo njia mojawapo ambayo tutaizungumzia leo na tumeizungumzia leo ni ya kutumia jina la Yesu. Tumezoea kutumia jina la Yesu na tunalitumia kidini, na ndio maana saa nyingine hatuoni mafanikio. Hatuoni mafanikio kwa sababu saa nyingine hatumaanishi tunapolitumia jina la Yesu. Anatuambia kwenye kitabu cha Wafilipi, anasema Wafilipi 2:9-11, anasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, sikia, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Come on somebody. Ili kwa jina hilo, sikia sasa, kila goti litapigwa, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu. Kila goti la kila pepo, kila goti la kila mwonevu, kila goti la kila mchawi, kila ulimi wa kila pepo, kila ulimi wa kila mchawi utakiri kwamba Yesu ni Bwana. Yaani kuna vitu tusikubali vitokee katika maisha yetu. Na ndio maana mimi huwa nachukia sana nikimwona Mkristo. Na mwelewa mwanasiasa akisema hivyo. Ila nachukia sana nikimkuta Mkristo anaongea naye kama kila mtu. Uchumi, wachungaji tunakoelekea bibi sielewi. Ukisema uelewe maana yake maisha yako yatakuwa hivyo hivyo, hayana mwelekeo. Lakini kila goti, kila ulimi, kama ni goti la uchumi, kama ni goti la magonjwa, kama ni, yani kila goti lazima lipigwe. Kila ulimi lazima ukiri. Yani maana yake ni kwamba kila opposition katika maisha yako itajisalimisha kama utajua nguvu ya jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali kuonewa na adui.
Usikubali kukandamizwa na adui. Napomaliza, Wakorinto wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 13 unasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lile lililo la kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Anasema jaribu au mtihani, hii ni inaenda both ways, vishawishi na mitihani ya maisha. Hakuna vitu ambavyo vinatutokea ambavyo si kawaida ya mwanadamu. Anasema Mungu ni mwaminifu ambaye hataacha mjaribiwe kupita, tafsiri nyingine anatuambia kupita uwezo wenu au kupita yale mnayoweza kuyabeba. Usije hata siku moja ukafikiri kwamba Mungu amekuachia mzigo mzito ambao utakuondoa katika uwepo wake. Anasema hata kuacha uzidiwe. Anasema kupita uwezo wako wa kubeba. Nimependa hii tafsiri. Lakini pamoja na hiyo mitihani au hivyo vishawishi, atafanya mlango wa kutokea. Mungu ni mwema kiasi gani jamani? Kwamba Mungu anatupa jina lake ambalo linatuwezesha kupigana kinyume na kazi za adui. Mungu anatupa neno lake ambalo linamulika ndani yetu, tunapata maarifa na kujua mbinu zipi tutazitumia kumshinda adui. Lakini sio hivyo tu, Mungu anasema atatoa mlango wa kuescape haya tunayoyapitia. Unaposimama mchana wa leo, nataka nikutie moyo kwamba vita ya kiroho ingawaje ni ya kila siku, ingawaje ni ya kila wakati, Mungu ametupa jinsi ya kupambana. Mungu ametupa winning formula ambayo moja yapo ni kutumia jina lake lililo kuu kuliko kitu chochote. Mchana wa leo tunapomaliza ibada yetu, ningependa kuomba na wale ambao kwa mara yao ya kwanza wanasema ninataka niweze kushinda vita hii ya kiroho, lakini sina mahusiano na Kristo. Ninataka nishinde vita ya kiroho na nitumie jina lipitalo kila jina, ili kila opposition ipige goti na kukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Kama uko mahali hapa na unataka kumpa Yesu Kristo maisha yako, au kama unatuangalia online, ningependa niombe na wewe mchana wa leo. Basi unaweza ukanyosha mkono wako wewe ambaye unataka kumpa Yesu Kristo maisha yako. Pale ulipo useme maneno haya pamoja na mimi. Sema, Ee Yesu, ninakuja mbele zako. Ninataka niweze kushinda vita hii ya kiroho. Kwa sababu hiyo ninataka uhusiano na wewe. Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu. Niwezeshe kuishi maisha ya kukupendeza, maisha ya kuvutia wengine kwako, maisha ya ushindi, kushinda nguvu za giza. Asante kwa kunisamehe. Asante kwa rehema na neema yako. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako mchana huu wa leo kwa wale ambao wamekupa maisha yao siku ya leo, waliofanya maamuzi ya kuamua kutembea na wewe Bwana siku hii ya leo. Ninaomba Bwana ndani yao ukawajaze na Roho wako Mtakatifu ambaye atawaongoza, ambaye atawaonyesha kweli yote, ambaye atafafanua neno lako ndani ya mioyo yao. Wawezeshe Bwana kuenenda kama watoto wako, Mfalme wa ajabu, kawaunganishe na kuwakutanisha na watu wanaokupenda wewe Mfalme. Ni katika jina la Yesu Kristo ninavunja na kuharibu kila kazi ya uharibifu ndani yao. Ninang'oa kila pando adui alilolipanda ndani yao Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ukawaimarishe na kuwashika kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na wote tuseme amen.